Konde Gang, je, wamemtelekeza bibie Anjela? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana siku za hivi karibuni. Bana, niko na information juu ya mrembo Anjela kutokea Konde Gang pale kwa Harmonize, ambaye mpaka sasa hivi ni kusanue tu kwamba tunaambiwa hali ya Anjela ni mbaya mbaya kweli. Hii ni huzuni kidogo, ni habari ambayo inasikitisha kwa sababu mara ya mwisho tunakumbuka Konde alitupromise kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anakwenda kuvifanyia kazi basi ni kutibu ule ugonjwa wa mguu kutoka kwa Anjela, lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu Anjela mpaka sasa hivi hatujapata taarifa zake za kwenda nje kutibiwa mguu wake ambao ulikuwa unamsumbua tangu pale ambapo alikwenda kusainiwa kutokea Konde Gang. Kama unamfuatilia vizuri Anjela, basi inawezekana maybe wewe haujui kuhusiana na taarifa za ugonjwa wake wa mguu. Mfuatilie vizuri juu ya mavazi ambayo anakuwa anayavaa, ikiwemo ni kwenye video zake ama anapokuwa anatembea kwenye vitu vingine tu. Jaribu kufuatilia mguu wake ule mmoja, utaona bado umejaa hivi, kuna unene fulani ipo nao. So alikuwa anahitaji pesa fulani kama mingi hivi mradi aweze kujitibia ule mguu, na hii pia ilikuwa ni moja kati ya ahadi za Makonde kwamba atakwenda kuifanyia kazi, yani CEO wake Harmonize. Hapa karibuni kumekuwa na stori nyingi ikiwemo watu kujaribu kutaka kupata mchango, kuchangisha fedha kwa ajili ya kumfanyia Anjela matibabu ya mguu wake. Nafikiri nilimsikia pia Isaza, alikuwa ni mmoja kati ya washikaji ambao walizungumza kuhitaji pia hili jambo la mchango ili mradi kuweza kumtibia Anjela kutokea pale Konde Gang. Watu hawaamini wanachokiona kutokana na bata ambazo amekuwa anazikula Harmonize. Kuna time pia watu wanasema Makonde hana pesa kiasi hicho ambavyo watu wanafikiria. Labda ndio haya ambayo tunayaona na tunaaminishwa hivi kutokana na maisha ambayo wanaishi wasanii linapofika swala zima la matibabu, na inawezekana ndio maana siku hizi Watanzania wamekuwa wakali sana. Ukila bata msanii wanasema kula sana bata, ikifika muda wa matibabu mnatoa namba za simu tuwachangie, mnasema hata jerojero tu itatosha kutupeleka India. So hizi ndio mambo ambazo zinaendelea. Sema kwa mujibu pia wa taarifa ambayo nimeipata hapa, inabidi nipite nayo mwanzo mwisho juu ya ugonjwa ambao unazidi kumsumbua Anjela na kwa nini hajakwenda kupata matibabu mpaka dakika hii hapa, ikiwa bosi wake anaspendi pesa nyingi, tunamuona akiwa na mwanamke wake. Harmonize alisema kwa sasa hato support msanii wake kutokea Konde Gang, bali yeye atafanya mambo yake, yani ni kumposti Kajala mwanzo mwisho. Bana, kuna time pia washikaji wanasema da, kijiti kibaya sana. Sijui unaelewa nini ukisikia mtu anasema, anamwambia Harmonize kwamba blaza, kijiti sio kizuri. Mimi sijuagi watu wana maana gani bana, lakini hivyo ndivyo watu pia huwa wanamkumbusha Makonde kwamba kijiti sio kitu kizuri. Bana, na peruzi hapa kwa ajili ya kukupatia hiki ambacho mimi nimetumiwa juu ya ule ugonjwa ambao unamsumbua ndugu yetu Anjela, ambapo tulikuwa tunaamini kabisa kwamba atapata matibabu siku za hivi karibuni kutokana na sehemu ambayo ameenda ni salama. Kwa hiyo ni kama usalama umekuwa tofauti hivi kutoka kwa Konde Boy, Konde Music Worldwide. Brother, kunani hapo? Usitufanyie hivi bwana, sisi tunatamani kumwona Anjela amepona na vitu vingine pia viweze kukaa sawa. Sema najaribu kupita na ujumbe hapa. Taarifa kama taarifa, unajua hizi mambo hazihitaji kabisa upotoshwaji. Nataka nipite nayo kama ilivyo hapa, alafu utajua ni kitu gani ambacho kimekaa ndani hapa bwana. Okay, sawa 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 sawa. Sawa, ujumbe ni huo hapa bwana. Nafikiri ni taarifa fulani ambayo ilikuwa imekaa sehemu fulani hivi au vipi bwana? Bwana, unaambiwa kwa mujibu wa taarifa zilizopo inasemekana kwamba Anjela ambaye ni msanii wa Konde Gang yuko kwenye hali mbaya ambayo sio nzuri sana kiafya kutokana na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua muda mrefu. Lakini wakati Anjela anasainiwa Konde Gang, Harmonize aliahidi kumpeleka Anjela India kwa ajili ya matibabu, lakini hadi hivi sasa inaonekana kwamba jambo hilo halijawezekana na Anjela amekuwa akiendelea kuhangaika siku baada ya siku. Bwana, mara mwisho mimi nilisikia pia kwamba Anjela kuna nyumba pia ambayo anaishi, anasaidiwa kulipiwa kodi na boyfriend wake ambaye anaishi naye sasa hivi. Yaani si Konde Gang ambao wanalipia hiyo kodi, yaani kodi yenyewe analipiwa na jamaa yake. Na mziki wa Anjela bwana, kiukweli nikiufuatilia kwa chini kinoma, yani imekuwa ni mziki fulani sijajua kwa nini, ni mziki mkali lakini ni mziki ambao umekosa promo. Yaani ogopa msanii unakuwa kwenye lebo halafu unachia ngoma watu wanasema da, ngoma kali, sema imekosa support tu hii.
Hii ni kitu ambayo hutuumiza sana sisi. Kwa nini ukose support wakati upo kwenye lebo ya mtu ambaye tunaamini amejitolea kwa ajili ya kusapoti wasanii na aliahidi pia kumsapoti Anjella? Lakini speaking of Anjella, naona ameishia tu kuimba pale Konde Gang na ana perform Mtwara na hivyo, yani imekuwa si biashara kabisa. Sijui Harmo anaferi wapi bwana. Hebu msanueni kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Wakati mwingine tapendeza sana mtazamaji. Nafikiri tuonane mbele hapo dakika chache tu. I will be back.